Sana mtazamaji. Kundi la viongozi katika eneo la Nyanza limewataka Wakenya kujitenga na viongozi wanaomlaumu Rais William Ruto kwa kushindwa kwa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kunyakua wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi, katibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Raymond Omolo na mbunge wa Suba Kusini Caroli Omondi walisema Rais Ruto alijitahidi kumuunga mkono Odinga katika kiti hicho. Wakizungumza katika shule ya sekondari ya Siburi walipozindua bweni la wasichana ambalo lilijengwa na wakfu wa shirika moja, Wandayi alisema Ruto alionyesha urafiki wa kweli na Odinga kabla na wakati wa uchaguzi uliofanyika Jumamosi iliyopita mjini ama jijini Addis Ababa nchini Ethiopia.
Splendid performance that Baba registered is something that we must be proud of. But more importantly, we must thank most profusely President William Ruto for taking his time and dedicating his public resources, dedicating all the possible resources at his disposal and at the disposal of the government towards ensuring that Raila Odinga clinches that seat.
It's my plea to all the parents that let's not sit with our children in our homesteads. Let's not allow them to go into the quarry mining. Let's not allow them to get involved in other activities simply because you are struggling to pay school fees for them. Let's ensure that every child, because the government has afforded all of us, all the children of this country, an opportunity to go to school.
Huku hayo yakijiri, baadhi ya mashirika ya wanaharakati yakiongozwa na Bunge la Mwananchi yameipongeza hatua ya Rais William Ruto kujitokeza na kumfanyia kampeni Raila Odinga ya uwenyekiti wa AUC licha ya Raila kutofaulu. Washikadau hao wametupilia mbali baadhi ya propaganda zinazoenea, huku baadhi ya asasi za usalama na vitengo vya upelelezi huenda vilichangia pakubwa Raila kupoteza kiti hicho.
Tunasema asante kwa Rais wa Kenya Daktari William Samoei Ruto kwa kusimama na nchi ya Kenya katika bara la Afrika. Tumeona umesimama na nchi ya Kenya passionately, na sisi watu wa bunge tunasema wewe rais, tuko na wewe kwa roho yetu mpaka ile siku Mwenyezi Mungu atarudi katika hii nchi ya Kenya.
Some members of parliament who are elected are blaming the security apparatus for the loss of Raila. But Bunge la Mwananchi wishes to affirm in no uncertain terms that the security apparatus competently executed their mandate as far as providing security for the Right Honorable Raila Odinga is concerned and his delegation. And therefore, anyone who blames them is trying to engage in a game of deception. And therefore, as Bunge la Mwananchi, we think that this is ridiculous and unfortunate to blame security apparatus.
The Francophone nations are very many, are numerous. Their numerical strength is in high numbers. So it is upon them to change the policy such that if a Francophone rules, another time they leave for Anglophone. Because if the trend is like this, then the Francophone will be continuing taking that seat. So we want to thank those countries which stood with us, and we are in support of them.
Ujio wa malipo ya